Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi Muislamu na mpenzi mtazamaji wa darasa zetu mbalimbali kokote pale ulipo duniani, na kuamkia maamkizi mema, maamkizi bora kabisa kutoka kwa Mola wetu mlezi. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yako na baraka zake na amani zake. Ndugu yangu, fadhakir fa inna fa'ati dhikra, kumbusha ama kwa hakika ya ukumbusho ndiyo wenye kufaa. Sayadhakaru man yakhsha, ikiwa utakumbuka ndugu yangu ukafanyia kazi yale uliyokumbushwa, wewe una sifa ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo nakupa moja katika maajabu ya kuwa pesa yako unayoitafuta ndugu yangu, pesa yako unayoipambania, mali yako unayopambania, siku ya mwisho itakuadhibu katika moto wa Jahannam, wal iyadhu billah. Unaweza kushtuka, kwa nini mali yangu nimeitafuta kwa halali, pesa ni ya kwangu, mali ni ya kwangu, ikaniadhibu mimi mwenyewe siku ya mwisho, siku ya Kiyama? Kwa nini ikuadhibu ndugu yangu? Kuwa sambamba na mimi, njoo umwangalie Allah Subhanahu wa Ta'ala anasemaje katika kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, la yaatihi albatilu min baini yadaihi wala min khalfi. Qur'ani ambayo batil itoke kuliani au kushotoni haiwezi kuingia katika maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa innahu latanzilu rabbil alamin, hiyo Qur'ani ni uteremsho kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sera za Allah zinasemaje kuhusu wewe ndugu yangu mwenye mali, wewe ndugu yangu mwenye kipato, na kwa nini kipato yako na mali yako ikakuadhibu vikali kabisa siku ya mwisho, siku ya Kiyama, katika moto mkali wa Jahannam, wal iyadhu billah. Ndugu yangu, moja kwa moja na kutoa hapo ulipokaa unaponitazama na kupeleka katika Baharul Qur'anil Karim, bahari ya Qur'ani tukufu. Huko tunakutana na Suratu Tauba. Nini Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratu Tauba? Ndugu yangu mpenzi unanitazama, Allah anasema walladhina yaknizuna dhahaba walfiddata, imma wale ambao kazi yao ni kuchuma dhahabu na fedha. Wao kazi yao ni kuchuma tu, wao wanachuma tu, wanalimbikiza mali zao, wanalimbikiza fedha, wanalimbikiza mali, madini wanalimbikiza. Wala yunfiqunaha fi sabilillah. Kibaya zaidi, kibaya zaidi, kibaya zaidi ndugu yangu, hawako tayari kutoa mali zao katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anamwaga sera hizi kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fabashiruhum biadhabin alim, ewe Muhammad, wape habari watapata adhabu yenye kuumiza siku ya mwisho, siku ya Kiyama. Adhabu gani watapata ndugu yangu unanitazama? Allah anafafanua namna ambavyo atawaadhibu wale ambao kawapa duniani wakashindwa kutoa, kuchangia katika njia za Allah. Wanakusanya tu wao kazi yao, kutoa katika njia za Mungu hawataki. Wao kazi yao waambie kwenye mpira wanatoa, waambie kwenye basketball wako tayari, kufadhili mamisi wako tayari, mashindano na mambo ya kipuuzi ya kidunia wako tayari kuyafanya. Wala yunfiqunaha fi sabilillah, mali zao kuzitoa katika njia za Allah Subhanahu wa Ta'ala hawako tayari hata kidogo. Allah anasema yauma yuhma alaiha fi nari jahannam. Pesa yako uliochangia mpira baba yangu, pesa yako uliochangia miss baba yangu, pesa yako ambayo kila mwisho wa mwezi unalipia kwa ajili ya kutazama mpira, mambo ya Allah hauko tayari kutoa. Umejiwekea timetable yako maalum. Kuna pesa unazilipa kwenda taifa, kuna pesa unalipia vingamuzi kwa ajili ya mpira peke yake. Msikitini ukitoa sana haizidi 200. Fala haula wala quwwata illa billah. Allah anasema ataigeuza siku ya Kiyama katika sura ya pasi ya moto, mfano wa pasi unaonyoshewa nguo, ndiyo mali yako itakavyogeuzwa siku ya Kiyama. Fatukwa biha jibahuhum, Allah atanyoosha uso wako ndugu Muislamu utanyooshwa kama pasi. Wa junubuhum, ubavu yako itanyooshwa. Wa dhuhuruhum, na mgongo wako itanyooshwa kwa sura ya pasi ya moto. Wanawachuoni wa umma ndugu yangu wanasema kwa nini Mwenyezi Mungu kaamua kuzinyoosha sehemu hizi tatu za mwanadamu? Kwa sababu mwanadamu anaposimama ustadhi sheikh kumuhimiza katika mambo ya kutoa katika njia za Allah, cha kwanza anakunja uso wake. Sasa ule uso unanyooshwa vizuri na pasi ya moto. Pindi anaona huyu ni mpuuzi ananisimamisha hapa, atunampa ubavu na kugeuka, ubavu utanyooshwa. Kisha anaona huyu mpuuzi tu ana lolote, anatupotezea muda, anampa mgongo na kumpuuza na kuondoka. Mgongo utanyooshwa, wataambiwa hadha ma kanaztum li anfusikum, haya ndiyo mlioyachuma kwa ajili ya nafsi zenu. Fadhuqu ma kuntum taknizun, leo onjeni yale ambayo mliolimbikiza duniani. Ndugu yangu Muislamu, yaweza kusema hili ni la matajiri tu peke yake, mimi maskini halinihusu. Ndugu yangu Muislamu, swala la kutoa Ni swala la kila mmoja, mpenzi unayenitazama, uwe ni fukara, uwe masikini, bado hujasamehewa. Hicho hicho kidogo ambacho Allah anakupa, anataka kuone unachangia katika maendeleo ya dini yake. Jiulize, mambo mangapi sisi tumejiwekea tunayalipa ambayo hayana faida na sisi. Kama nilivyotangulia kusema, mara ngapi unaingia katika banda la mpira unalipa pesa? Mara ngapi unalipia king'amuzi kwa ajili ya mpira? Mara ngapi ndugu yangu mechi ya uwanja wa Taifa haikukosi, unakwenda kuchangia mpira? Sehemu hizi zote unachangia ndugu yangu. Kuna watu season haziwapiti, yuko tayari alimbikize hata 200 200, lakini anakwambia series fulani haiwezi kunikosa. Lakini mwambie katika njia ya Mwenyezi Mungu pesa, anakwambia mimi sina. Fala haula wala quwwata illa billah. Anil mujrimina ma salakakum fi saqar. Watu wa peponi watauliza watu wa motoni, nini kimekupelekeni kuingia motoni? Watasema qalu lam nakum minal musallin, tulikuwa hatuswali duniani. Wala naku nutimu almiskin, tulikuwa hatuwalishi mayatima. Ndiyo katika kutoa na kuchangia mambo ya kheri. Wa kunna nakhudhu ma'al khaidhin. Subhanallah, tulikuwa sisi tukifanya upuuzi, tukiyakumbatia mambo ya kipuuzi pamoja na wenye kuyakumbatia mambo ya kipuuzi. Wa kunna nukadhibu biyaumiddin, kila siku tulikuwa tukiambiwa kuhusu kiyama, tunaona wapi ni uongo tu wanaotuambia. Hatta atana alyaqin, mpaka siku ambayo ugeni kutoka katika ufalme mkuu wa Allah, mbingu ya saba, malakul mauti na ugeni wake wanatufikia na sisi tumeghafilika. Fala tanfa'uhum shafa'atu shafi'in, siku hiyo ndugu yangu hakuna uombezi wa mwenye kuombwa utakao kusaidia siku hiyo ndugu yangu. Kumbuka ya kuwa maiti anapokufa, mtu anapokufa huomba arejeshwe duniani. Nini anataka kurejeshwa duniani? Aje kuswali? La wallahi. Aje kuhiji? La wallahi. Aje kufunga? La wallahi. Anasema rabbi rji'uni, ya rabbi nirudishe, nirudishe Mola wangu. Nini anasema? Fa asaddaka wa akum minas salihin, ili nikatoe sadaka duniani na mimi nikawe katika watu wema. Ndugu yangu ambaye mambo yako magumu, mambo yako mazito, mambo yako hayashikiki, mambo yako yamevurugika, mambo yako ni magumu, sikiliza nikwambie, njia ni moja tu ndugu yangu. Allah kashatupa njia na kashatupa ufumbuzi. Nini mambo yako ikiwa magumu ufanye? Fa amma man a'ta wattaqa wasaddaqa bilhusna fasanuyassiruhu lilyusra, imma yule ambaye atakaitoa kile tunachompa akamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fasanuyassiruhu lilyusra, tutamfanyia wepesi kabisa wa mambo yake. 90% ya watu mambo yao kuwa magumu, mambo yao kuwa mazito, ni baada ya wao kuwa na mikono ya birika katika mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakayapuuza na wakaikumbatia dunia. Fala haula wala quwwata illa billah. Alqasas, ndugu Muislam, inakutaka kila alichokupa Mwenyezi Mungu ukitumie kuitafuta nyumba ya mwisho, siku ya uitafute nyumba ya akhira. Wabtaghi fima ataka Allahu dar al-akhirah, tumia kila alichokupa Mwenyezi Mungu kuitafuta nyumba ya akhira. Mali yako aliyokupa Mwenyezi Mungu, pumzi yako, watoto wako, kila kitu itumie kutafuta nyumba ya akhira. Allah akasema wala tansa nasibaka minad dunya, usisahau nasibu yako, fungu lako dogo katika dunia. Na hilo kidogo Allah akikupa nini na kuelekeza? Allah anasema wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik, watendee wema ndugu yangu, watendee wema wanadamu wenzako. Ikiwa Allah atakutendea wema, Allah umemuomba, amekupa, amekufungulia katika dunia, jitahidi sana kuwatendea wema ndugu zako. Falal judu yubniha idha hiya akbalak wala albukhlu yubkhiha idha hiya tadhhabu. Ikiwa wewe umeandikiwa kufilisika, hata uzuie vipi, wallahi utakuwa maskini tu. Na kama Allah amekupangia wewe kuwa tajiri, hata utoe vipi, wallahi utakuwa ni mwenye kupanda. Wafanya biashara wengi, biashara zenu zinakufa kwa mikono ya birika na ubakhili mlioujaza katika vifua vyenu. Waman yuqa shuha nafsi faulaika humul muflihun, yule ambaye atakaizuia nafsi yake na ubakhili, hakika hao ndiyo wenye kufaulu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala azilainishe nafsi zetu, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala azitengeneze nafsi zetu na atujalie kile anachoturuzuku tukakitoe kwa ajili yake yeye Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Shukran lakum ndugu yangu, wa jazakumullahu khaira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.